Karibu Malula TV.
Ninaitwa Mchungaji Lukas Graduce, ninatokea kanisa TAG Kibamba Victory. Tuko Kibamba, tunapakana na kambi ya jeshi katika mtaa wa Rungwe. Na mkononi mwangu nimeshikilia kitabu kinachoitwa Wakili Mwaminifu, Jinsi ya Kumwabudu Mungu kwa Mali Yako. Hicho hapo. Kitabu hiki kilitokana na ndoto niliyokuwa nayo mwaka 2019 nilipokuwa nimealikwa kwenda kwenye kituo kimoja cha runinga kuweza kuzungumzia swala zima la zaka, na muongozaji wa kipindi kile sivyo bahati akawa ana namna ambavyo anataka pengine tuweze kuzungumzia zaka. Ndio baada ya kipindi kile nikasikia moyoni mwangu nahimizwa na Mungu kufanya utafiti wa kuweza kuandika kinaga ubaga kuhusiana na swala zima la kanuni ya zaka. Na kwa sababu hiyo nikajipatia muda wa miaka miwili nafanya research, nafanya utafiti, kwa sababu mtu mmoja alisema kwamba pasipo utafiti hauwezi kuzungumza. Kwa nifanya utafiti huko muda wa miaka miwili, nikawa mtu wa kuamkia library na kushindia library saa 12 asubuhi mpaka saa 6, saa 7 usiku, wakati mwingine siku za Jumamosi, Jumapili. Na baada ya muda nikawa nimefanikiwa kucompile kitabu hiki, na nikasema nisije nikaandika tu mawazo yangu, kwa hiyo nikachukua na kupeleka andiko lile katika kitengo cha theolojia na fasihi cha TAG kule Dodoma, ili kutoa fursa kwa waliotangulia katika elimu na katika imani kuweza kukikagua. Na baada ya miezi mitatu wakawa wametoa mrejesho kwamba kitabu kile kilikuwa ni kizuri na kinafaa kwa ajili ya watumiaji. Na kwa sababu hiyo nikawa nimepewa ithibati ya kanisa, ithibati ya kanisa ambayo utaiona ni hii hapa. Hiyo ndio ithibati ya kanisa niliyopewa, ina namba hapo, inaelezea na kutoa kabisa ruhusa ya kupeleka bidhaa hii kwa walaji. Na sikuishia tu hapo, baadaye ndiko lile nikawa nimejaribu kuishare kwa watu mbalimbali ili kuweza kutoa comment. Miongoni mwa watu waliotoa comment kusema kitabu hiki ni pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa makanisa ya CPCT Tanzania, mchungaji au Askofu Peter Konki. Mwingine ni mchungaji wetu mzee Dr. Titus Mukama, na wengine ni pamoja na mchungaji Daniel Aweti, na askofu mkuu wa makanisa ya Pentecost Assemblies of God PAG, mchungaji Steve Mulenga, askofu mkuu wa makanisa ya Free Pentecostal Church of Tanzania, Askofu Eliab Sentozi, mwangalizi mkuu wa makanisa ya Gilgal Christian Ministries International GCMI, mchungaji Yohana Joseph Maginga, mchungaji kiongozi wa kanisa la Christian Mission Church CMC Washington DC Marekani, na mchungaji Jackson Ngilu Nyanda, mwenyekiti wa kitengo cha ithibati ya theolojia Tanzania Assemblies of God, na aliyekuwa askofu wa kanda Mashariki Kusini na mkurugenzi wa kurugenzi ya elimu na mafunzo ya kitaifa kanisa la EAGT Dr. Alphonse Mwanjala. Wote hawa walisema kitabu hiki na kunipa sasa fursa ya kuweza kulibariki kanisa na maudhui yake. Kimsingi kitabu kinazungumzia kanuni ya zaka. Utakumbuka kwamba kwa muda wa miaka kadhaa sasa yamejitokeza makundi mbalimbali ambayo yanafundisha dhidi ya kinyume na zaka. Wengi wanasema ya kwamba zaka ni fundisho la Agano la Kale, zaka ni Torati. Wanakwenda mbele na kusema kwamba hata Ibrahimu hakulipa zaka, na kama alipa zaka alipa tu zaka ya nyara. Na wanasema Isaka kulipa zaka, Yakobo kulipa zaka, weka tunadhiri. Na wanasema zaka imeanzishwa na Musa, na mitume pia hawakulipa zaka, hawakufundisha zaka. Wamesema mengi na kusema kwamba wanaolipa zaka kimsingi ndio wanaongoza kwa umaskini. Sasa nikajielekeza katika kukabiliana na hizi ukengeufu huu. Leo kwa sababu ya muda nitaongelea kipengele kimoja kidogo tu ya kwamba zaka ni Torati. Wakosoaji kutokuwa na weledi katika elimu hii ya theolojia, elimu ya Mungu, wamekosea kwa mara nyingine wakidhani kwamba zaka ni Torati. Mimi nawe tunajua kwamba Torati ambayo kwa kizungu ni Torah au sheria au fundisho inarejelewa kama vitabu vitano vya Musa, na kuna wakati kimaandiko Agano lote la Kale linarejelewa kama Torati. Lakini neno Torati ama Torah ama fundisho kama sheria lilikuwa na sheria kama tatu.
Moja, sheria ya kwanza ambayo nasemea hiyo ambayo kuja nayo Musa ni sheria ya dini ya Kiyahudi ambayo haituhusu kabisa. Kuna sheria ya jamii ya Kiyahudi, civic laws, haituhusu kabisa. Hizi sheria mbili, sheria ya dini ya Kiyahudi na sheria ya jamii ya Kiyahudi, kwa pamoja zinaitwa sheria ya dhambi na mauti. Hizi ndizo ambazo Musa zileta, kwa sababu katika utekelezaji wake kila siku unaona mtu pengine alitenda dhambi wakati ule, alilazimika kuja na mnyama na kupeleka kuhani, akaweka mikono yake juu ya huyo mnyama, akamwachia yule mnyama, akaenda kupotea nyikani na kule na wanyama wakali kwenye nyikani. Kwa sababu hiyo dhambi yake mtu huyo kwa muda ikawa imefunikwa. Hii ni sheria ya dhambi. Lakini pia utaona wakati fulani maandiko yanasema atakayeua kwa upanga atauawa kwa upanga, jino kwa jino. Anasema ndivyo tutakavyoondoa uovu katika Israel. Na siku hii sheria tole pale Kutoka 19 pale Mlima Sinai, wanakumbuka kwamba walikufa watu maelfu kadhaa. Hii sheria ya mauti. Hizi sheria mbili, sheria ya jamii ya Kiyahudi na sheria ya dini ya Kiyahudi, ambazo kwa pamoja zinaitwa sheria ya dhambi na mauti, ndizo alizoleta Musa. Na Musa alitumia sheria hizi kuweza kutafsiri kanuni ya zaka ambayo imekuwepo miaka 400 kabla Musa kuwepo. Kwa sababu tunamwona Ibrahim miaka 400 kabla Musa hajakuwepo akilipa zaka kwa Melkizedek. Nidondoe kidogo kuhusu habari hile. Abraham yuko zake amekaa, anakuja kijana anamwambia ndugu yako Lutu amepigwa, wake zake wametekwa na nini, wamekuja wafalme watano kama sio wanne, na kupiga Sodoma, Gomora, Seboimu, Adma na Soari, na tazama amekwenda. Ibrahim akiwa na vijana wake 318 na marafiki zake watatu wa Kanaani, akaanza kuforge ile alliance na kuanza kuwafuatilia wale maadui na kuwapata na kuwapiga na kufanikiwa kurejesha zile nyara na kuwapoka mali zingine nyingi. Anapokuja anakutana na Melkizedek, hawafahamiani. Anamwambia ainuliwe Mungu, ahimidiwe Mungu aliye juu sana. Biblia moja Kiingereza inasema aliyekupa nguvu za kuwashinda maadui zako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona wananiambia kwamba Ibrahimu hakulipa nyara. Baada ya maneno yale, Ibrahim akatoa sehemu ya 10 ya nyara akampatia Melkizedek. Wakosoaji wanasema kwamba ilikuwa ni sehemu ya nyara, sehemu ya nyara. Lakini mimi nasema kitu moja kwamba lazima kwanza uangalie mchakato uliotumika kupata zile nyara. Abraham angeweza kupigana akashindwa ama akauawa, lakini Mungu akampigania. Hebu angalia, Abraham aliwekeza moja, nguvu katika vita ile. Pili, aliwekeza maarifa ya vita. Lakini tatu, Abraham aliwekeza mahusiano, kwa sababu unamwona Abraham akifanya akitengeneza mtandao ushirikiano na vijana wake nyumbani mwake 318, lakini pia na wale rafiki zake watatu wa Kanaani na kuwafuatilia maadui. Kwa hiyo aliwekeza katika mahusiano, lakini pia aliwekeza katika uthubutu ama ujasiri, lakini pia aliwekeza katika upendo. Ukisoma historia ya hawa watu wa Sodoma, maandiko yanasema katika Ezekieli 16:49-50, watu walikuwa wamefanikiwa, walikuwa na kiburi au kusikia masuala ya maskini ama wahitaji, na Mungu anasema alipoona ya kwamba inafaa kuondoa, aliwaondoa. Hao watu ambao walikuwa wamejikinai, watu ambao walikuwa unaweza kusoma ile historia yao jinsi ambavyo walikuwa wana matendo yao kujamiiana nyuma ya maumbile. Na unaweza kuta katika Mwanzo 19 jinsi ambavyo Mungu kupitia malaika wale akienda kule nyumbani kwa Lutu kuweza kuokoa Lutu na nyumba yake, walivyotaka wazee wa mji na vijana wa mji wakaenda katika nyumba ya Lutu huyu mwenye haki na kutaka kuwaingilia ama kuwabaka wale malaika. Hicho kwa ni uovu waliokuwa nao, lakini bado Ibrahim akihimizwa na pendo la Mungu anawekeza maisha yake na kwenda kuwapigania watu hawa na hatimaye kuweza kuokoa. Na anapokuja mfalme wa Sodoma anataka kumpa zawadi, anasema no, usinipe zawadi, usije ukasema umemfanikisha kumtajirisha Ibrahim. Nataka kusema nini? Nasema kwamba Ibrahim hakutoa tu zaka ya nyara, ila ukiangalia mambo aliyowekeza, alijitoa mwenyewe kikamilifu, alitoa uhai wake, alitoa nafsi yake. Kwa swala la zaka si tu pesa, ni sababu inawakilisha kila ulicho nacho ambacho Mungu mwenyewe amekupatia. Kwa hiyo wakosoaji wamekosea, wanasema Ibrahim hakulipa tena zaka. No, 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 no. Twende vizuri. Utakumbuka jinsi ambavyo katika Mwanzo 11 wale watu bado walikuwa wamefanikiwa, walikuwa na teknolojia, wanajua teknolojia kutengeneza matofali.
Teknolojia ya kutengeneza chokaa, ya kutengeneza lami, baada ya kumtukuza Mungu sasa tujengee mji ufike mpaka mbinguni, tujitengenezee jina. Mungu aliona ajenda yao ya kutengeneza mji mpaka mbinguni na kujipatia jina, na wakawa hawashughulishwi na kuenda usoni pa nchi na kusambaza ujumbe wa Mungu kwa mataifa mengine. Alishuka akachafua lugha zao. Sasa wewe na mimi tufahamu kwamba kihistoria ile Babeli ya zamani ndio ilikuwa maeneo ya kule ambako Ibrahim alikuwepo kule Uru wa Kaldayo. Maandiko yanasema katika Yoshua 24:1-2 na dadavua ya Yoshua anawaambia viongozi wa Israel kwamba hapo zamani baba zenu walikaa ng'ambo ya mto. Anasema naye Tera alikuwa mwabudu miungu. Huyu Tera ambaye ni babake Ibrahim. Sasa maandiko hayaonyeshi jinsi ambavyo pengine Ibrahimu akiwa ng'ambo ya mto, akiwa katika nyumba ya Tera ambaye alikuwa mwabudu miungu, aliyekuwa mchawi, mshirikina, msoma nyota, alivyoweza kutofautisha kati ya sauti ya Mungu alisema naye na sauti ya miungu ya Tera ama sauti ya Mungu wa dhambi zimzunguka. Bali maandiko yanaonyesha jinsi ambavyo Ibrahimu anaondoka kuelekea Harani kama ishara kutii wito wa Mungu, na kwa bahati mbaya Tera naye anaondoka naye. Mambo haya kuhusiana na Ibrahimu na Tera, babake kuwa mchawi kule ng'ambo ya mto, katika ule wito wa Ibrahimu katika Mwanzo 12:1-3 hayaelezwi. Ashukuriwe Joshua ambaye leo anatueleza kwamba kumbe babake Ibrahimu alikuwa Tera na alikuwa ni mchawi, alikuwa mwabudu miungu, Mungu dhambi na Mungu mwezi. Kule aliabudu Mungu dhambi na Mungu mwezi. Kwa Ibrahimu alizaliwa katikati ya dhambi, katikati ya miungu, katikati ya wapagani, watu ambao walikuwa wamemkataa Mungu muda mfupi uliopita kule Babeli. Ndio hao walikuwa ndugu zake na Ibrahim, baba zake na Ibrahim, babu zake na Ibrahim, jamii yake na Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim Mungu anamuita atoke katikati ya watu hao mpaka kule ambapo Mungu anamuonesha. Kama sisi tunavyoitwa tutoke katikati yao tukatengwe nao. Kwa hiyo aliondoka Ibrahim, Tera naye akaondoka naye kuelekea Harani. Naweza kumwona Tera akisema kwamba haiwezekani, wewe mtoto mdogo nimekuzaa jana, unaambia kwamba miungu yangu mimi sio acha mizimu ya babu yako. Lakini Ibrahim kwa kumtii Mungu akaamua kuondoka kuelekea Harani, ambapo sasa ni Syria maeneo kadhaa, ilikuwa ni highway. Na Tera akaondoka naye. Amefika Harani, kafanya biashara, biashara imeshamiri, wito umeondoka kwa muda. Ilibidi Mungu amue Tera, ndipo wito tena ukaja. Ibrahim akaanza tena safari kwenda kilomita 600 kuelekea Kanaani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaponiambia kuhusiana na Ibrahimu, hebu wakosoaji mwangalie Ibrahimu katika muktadha huu. Hakutokea tu kwa mtu mzima kama kuwa Adamu. No, no. Alipitia mchakato wa kuweza kubadilisha fikra zake. Maandiko yanasema wala msifuatie namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mchakato wa kumgeuza Ibrahimu fikra zake zikafanywa upya kuanzia Uru wa Kaldayo. Kuna wakati fulani anamwambia toka nje, angalia nyota, ukiweza kuhesabu nyota ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ameshughulika sana Ibrahimu mpaka wakati ambapo Ibrahimu Mwanzo 15:6 anaamua kumwamini Mungu. Maandiko yanasema akahesabiwa haki. Mwenye dhambi, mwana mchawi, mwana mshirikina, anaamua kumwamini Mungu, anahesabiwa haki na unamuona akilipa zaka. Kwa hiyo analipa zaka sio kwa Torati. No, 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 no. Sio kwa sheria ya dhambi na mauti. No, no, no. Sio kwa sheria ya dini ya Kiyahudi, kwa sababu Wayahudi hawakuwepo kipindi kile, wala sio kwa sheria ya jamii ya Kiyahudi, kwa sababu Wayahudi hawakuwepo, bali kwa sheria ya haki au sheria ya Roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu, ambayo imetuweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo kuna sheria mbili tu, sheria ya Roho wa uzima au sheria ya haki au sheria ya maadili na sheria ya dhambi na mauti. Moja ya kwanza imeletwa na Ibrahim, Mungu kupitia Ibrahim, nyingine imekuja kwa mkono wa Musa. Ya kwanza ni ya milele, ya Musa ilikuwa ni ya muda kitambo tu. Ya kwanza ipo mpaka sasa, ya Musa haipo sasa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo analipa sehemu ya 10 katika darasa lake la awali la Mungu ya jinsi ya kuabudu Mungu kwa mali yake. Lakini anapokuwa sasa amefikia ukomavu wa kiimani, Mungu anamwambia Ibrahim, sawa, wewe ulikuwa na dhambi, unajua umekuwa kwenye nyumba ya mchawi, baba yako alikuwa mwabudu miungu, Mungu dhambi, Mungu mwezi, lakini nimekuhesabia haki bure. Na Daudi anasema kwamba waheri wale ambao Mungu amesitiri dhambi zao. Kwa hiyo Ibrahim anataka tufanye demo, tutoe illustration. Si tu wewe ambaye nimekuhesabia dhambi, nimekuhesabia haki bure katika kwangu mimi, bali kuna watu wengi wanakuja ambao hao watakuwa wenye dhambi, nitakaohesabia haki kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Sasa naomba nitolee mwanao Isaka, nenda kamchinje kwa ajili yangu. Ibrahim anaamua sasa kutoa kile ambacho akisubia kwa muda wa miaka 25, sio tu sehemu ya 10, Bali anatoa maisha yake, anatoa kile ambacho ni cha kwake pekee. Sikia anavyosema Ibrahim, anasema kwamba aliamini kwamba Mungu angeliweza kumfufua Isaka kutoka kwa wafu. Kwa mfano, hajawahi kumwona mtu yote amekufa na kufufuka Ibrahim, lakini sasa kupitia imani anamwona Mungu akimfufua Isaka. Sasa yeye akili yake na ukomo, asijue kwamba katika kumwona Isaka Mungu akimfufua, akili yake inanasa kwamba kumbe Mungu anamtoa mwanae pekee ambaye ni Kristo Yesu, na siku ya tatu anamfufua. Kwa hiyo anamtoa, na Mungu akasema okay, sasa natambua kwamba Ibrahim umeelewa, usimchinje mwanao, geuka nyuma na kuta pale kuna kondoo, chinja huyo. Bwana asifiwe. Sasa Ibrahim si tu kwamba alitoa zaka, alitoa zaidi ya zaka, alitoa uhai wake, alitoa nguvu zake, alitoa utii wake, wito wake, alitoa Isaka, alitoa maisha yake, na ndio maana akawa baba wa wote wanaoamini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahim alilipa zaka. Ibrahim alilipa zaidi ya zaka. Na ili kuonyesha kwamba Ibrahim alilipa zaka, tusome Mwanzo 18 mstari wa 19. Na hapa naomba fuatana nami na paraphrase Biblia ya The Message. Inasema hivi: je, nimfiche Ibrahim jambo lile ninalotaka kulitenda? Ikiwa nimemchagua ili makusudi awafundishe watu wa nyumbani mwake na nyumba yake ijayo kushika amri za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ni taasisi inayotembea ambayo Mungu alitoa ili makusudi, kwa kusudi la kufundisha watu nyumbani mwake, kwa maana kina Isaka, kina Yakobo, kina Rebeka, kina Sara, kina Hajiri, wote hao, na nyumba yake ijayo, kwa maana ya kanisa, kwa maana mimi na wewe, kuzishika amri za Bwana. Bwana asifiwe. Unaweza kaendelea, lakini inatosha kusema kwamba na nyumba yake ijayo. Kwa hiyo unaweza kuona kama Ibrahimu, Mungu alishuhudia kwamba atakuwa mwalimu. Mungu hawezi kumshuhudia Ibrahimu kama atakuwa mwalimu kama hakulipa zaka. Kwa hiyo Abraham alipa zaka, na si tu zaka, bali nyumba yake pia ilipa zaka, na hadi sasa nyumba yake ijayo, kanisa nataka kulipa zaka, kwa kuwa amri za Bwana ikiwemo ya zaka ni za milele, wasio muda mfupi. Kwa hiyo zaka sio fundisho la Agano la Kale, zaka ni fundisho la muda wote. Isipokuwa Musa alitumia sheria zake za dhambi na mauti, in brackets, sheria ya dini ya Kiyahudi na sheria ya jamii ya Kiyahudi, ili kutafsiri sheria ya zaka ambayo imekuwepo kabla Musa hajakuwepo katika kizazi chake, ili waweze kuipata sheria hii ya haki. Na Musa akisema, Paulo anasema katika Warumi 9:31-32 ya kwamba Israeli, hapa nadadavua, Israeli wakitaka kujipatia haki yao wenyewe hawakuipata. Anasema kwa kuwa walipoitafuta haki ya Mungu hawakuchanganya na imani. Zaka imekusudiwa kulipwa kwa imani. Bwana asifiwe. Hupaswi kulipa kwa akili, inapaswa kulipwa kwa imani katika Kristo Yesu. Na ndipo tunapoweza kuona faida ambazo zinatokana na zaka. Kwa hiyo kitabu hiki kimesheheni mambo mengi, kinazungumzia zaka tu, maswali ambayo umeyasikia huko nje ambayo hata sijazungumzia. Kwa mfano anasema mitume hakufundisha kuhusu zaka, hawakulipa zaka, nimedadavua huko ndani. Wanaolipa zaka ni maskini, nimeandika kwenye chapter nzima Mungu, kwa nini sibarikiwi, kwa nini sifanikiwi, na kuna umuhimu wa mawazo wakati wa kufanikiwa. Nimeaddress vitu vingi sana, zaka katika nyakati mbalimbali, zaka wakati wa Torati, zaka katika kipindi cha Waamuzi, kiwango elekezi, mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Jipatie kitabu hiki Wakili Mwaminifu, Jinsi ya Kumwabudu Mungu kwa Mali Yako, na utakuwa hauna sababu ya kutahayari unapoulizwa maswali magumu kuhusiana na zaka. Mungu akubariki. Ni wakati wako sasa kujipatia kitabu hiki, na kinapatikana kwa msambazaji wangu hapa Shinyanga na maeneo ya kanda ya Ziwa, Mr. Malula. Kwa hiyo ukimuona Malula kupitia channel hii ambayo ni ya kwake, utakuwa umejipatia kitabu hiki na kitakurahisishia kazi yako ya huduma unapomtumikia Mungu na kusubiria Yesu kuja kwa mara ya pili. Ubarikiwe na Mungu akuinue sana. Lukas Graduce, amen.
Karibu Malula TV, hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.